Akizungumza na walimu wakuu, maafisa elimu, kamati za kusimamia wanafunzi na masheha wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri, amesema walimu wana wajibu mkubwa katika ufundishaji kwa kutumia njia sahihi ili kuhakikisha wanafunzi wanafaulu vizuri na kwa idadi kubwa.
Historia ya ubora wa elimu Zanzibar itarejea. Hakuna sababu hata kidogo kutokea baadhi ya skuli zetu kutokea wa mwisho tena kwa ufaulu mdogo. Tunaweza kutokea wa mwisho lakini kwa ufaulu mkubwa, hiyo si mbaya, sio ndio maneno hiyo? Kama sote tumefaulisha vizuri tukawa mwisho, sio mbaya, lakini kuwa mwisho kwa alama ndogo, hili ni tatizo. Kwa hivyo hili tulifanyie kazi. Lengo letu la kuwapa watoto wetu elimu bora linaweza kufanikiwa.
Katibu Mkuu Wizara ya Elimu Ndugu Khadija Bakari Juma amesema walimu na wazazi wanapaswa kushirikiana pamoja kwa kuwakataza wanafunzi kutojiingiza katika vitendo vinavyochangia kuharibu masomo yao na kutojiingiza katika biashara ya utalii katika ukanda wa Pwani kabla ya kumaliza masomo yao.
Mwalimu, inabidi tuchukue wajibu wetu, tuchukue dhamana zetu, na sisi kwa upande wetu tunakubali makosa ambayo tunafanya. Sisi ni binadamu, hakuna mkamilifu, na nyinyi ni binadamu hivyo hivyo, hakuna ambaye kakamilika. Lakini jitathmini nafsi yako, ukesha usimame wewe na Mungu wako, ujiulize hicho kiduchu kidogo unachokipata umekitumia accordingly, na kama hukukitumia accordingly bado una deni kwa binadamu mwenzio, na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Hatufikishani huko, lakini tulifahamu hilo.
Nao walimu wakuu pamoja na walimu na kamati za skuli hizo wameelezea matatizo mbalimbali yanayochangia wanafunzi kutofanya vizuri katika mwaka uliopita.
Maana yake mazingira yetu magumu. Mtoto anatoka kwao hakusabea, kaja skuli atatuliaje? Kwa hivyo wale wadogo hatuwezi kwa sababu wengi, lakini hawa wakubwa wanasema tukitoka hapa jamani, tukakae kitako upya, tutafute rai ya kuyasaidia haya matatizo, lakini kwa kweli kazi tunayo.
Nikiripoti Fatuma Mzee wa ZBC.